Karibu mtazamaji kwenye show yetu ya LoveAndLight inayokuja kila Ijumaa saa 11 jioni. Na kama ni mara ya kwanza kuwa nasi, usikose kusubscribe ili upate uhondo unaokuhusu. Leo nikiwa na mgeni wangu Aisha, tungependa tuzungumzie, yani tujadilie mambo ya ndude hizi nilizoshika mkononi. Fikiri kila mtu aziona, yani shanga za kiunoni, kwa jina lingine shanga za mezani. Meza yenyewe leo tutajua ni gani, shanga zenyewe tutajua zavaliwa wapi, tukienda wapi, muda gani, shanga hizi zavaliwa nani. Kama nikiangalia hii niliyoshika hapa iliyoandikwa yako tamu, tunataka tujue ni nani anayeambiwa hayo maneno. Karibu.
Asante.
Tukianza hapa, nimeshika shanga nzuri zenye rangi rangi nzuri, ila kuna mambo ambayo sisi wanawake tunafanya ambayo hayafurahishi ama hayastahili tukipitia kwenye hizi shanga. Wengine wanavaa sababu wameona wengine wamevaa, kuiga.
Hawazijui maana.
Wengine nao wanajijazia, wakiziona wanasema yule ni malaya. Kwa hivyo leo nilikuwa naomba tusaidiane, tujadiliane, tuelezee wenzetu wanawake na wanaume, hizi shanga ni za kazi gani? Hizi shanga utamu wake uko wapi?
Labda nikuulize swali, mi naona shanga hizi sijui ni rangi gani, na hizi ina maana hizi shanga hizi rangi zina maana ama mimi naweza vaa kwa sababu naamua tu navaa rangi yote, ama rangi zina maana hizi shanga?
Oh. Hizi shanga kwanza weza vaa rangi yoyote utakayo, lakini kama wasemavyo mwacha mila ni mtumwa.
Aha.
Kuna zile tatu ambazo hizo zina maana yake. Kwanza nyekundu, nyeupe na nyeusi. Kulingana na mimi kujua kwangu, niliambiwa wakati uko kwenye zile siku zetu ambazo tupokea ule mshahara wetu ambao haujazi account kila mwezi, wavaa nyekundu ambayo huwa ni moja.
Ndio. Yeah.
Sasa ile mzee akija pale chumbani akiona umevaa ile nyekundu, yajua naweza cheza michezo yote lakini sitafunga bao. Umenielewa?
Ndio.
Akija akipata umevaa nyeusi, yukwambia mume wangu niko sawa lakini nilisahau kufanya nini? Kulima shamba.
Kufanya usafi, kufanya usafi, sijafyeka ya.
Kwa hivyo sijajifanyia usafi. Kwa hivyo mume wangu wewe tafuta tafuta mpaka upate mpira uko wapi. Ambapo makosa kwa mwanamke. Ndio baada sasa tukasema itabidi uvae nyeupe. Nyeupe nao ni ya kuonyesha mzee wangu, jamani nishapiga dasta, nishapiga reki kule mahali, nishafyeka kila mahali.
Wasubiriwa wewe.
Ni wewe tu wachelewa mume wangu. Sasa zile tatu rangi zake ni hizo. Lakini hizi zingine tutavaa tu kwa marembo ya kumpendeza mume wetu. Sawa sawa. Lakini sasa iwapo kulingana na vile miaka inazidi kwenda, mimi kwa upande wangu naonelea mwanamke si vizuri avae shanga nyeusi. Hata ambie mume wangu
Kwa sababu mwanamke unaanzaje kuwa mchafu?
ndo hapo.
Mimi najua katika ndoa ama katika maisha ni tupange siku hii ya usafi. Kama vile unavyopanga timetable, Jumatatu nitakula pilau, Jumanne nitakula. Kuna ya Jumatano na Alhamisi, unapanga Alhamisi siku ya usafi.
Ewa.
Kwa hiyo baba nenda wendako, lakini urudi mapema ujue leo ni usafi tu
Ni usafi. Kuanzia kucha mpaka nywele za juu.
paka. Kwa hiyo shanga nyeusi mimi sitamwambia mtu avae.
Z.
Lakini kuna kitu mimi chani kwaza, chani kera, huwa nakasirika, natamani mpige watu makofi barabarani.
Kiseme ma. Kiseme shangazi, niko hapa.
Hizi shanga zina maana yake kama hivyo mlivyoambiwa, na zina mahali pake pa kuvaa, na si vitu vya kukua displayed.
Kabisa.
Tafanya kwa sababu ni interview, lakini utapata msichana amevaa chupi iko chini, shanga iko juu, yani ulimwengu mzima waona hii shanga, waanza kuona shanga kabla chupi.
Shanga juu. Akiketi chini zaonekana hivi.
Sasa mimi nilikuwa naomba kama wavaa shanga, kama huzijui maana uliza mtu anayejua, ama anayekuuzia muulize. Wamasai ndio wengi wanauza, wanazijua maana vizuri sana, muulize atakuelezea, kuliko mengine ni matusi.
Kwa nini aende mbali na tuko hapa?
Hizi shanga mimi najua zavaliwa mume peke yake ndani ya nyumba, kama vile chupi inafaa ionekane na wewe mwenyewe na mume wako, sawa na hizi shanga, zaidi ya chupi.
Bas, shanga hafai ivaliwe bwanako peke yake. Isitoshe twasema hii shanga waruhusiwa kuitoa uiache, manake ikikatika ukiwa sokoni ni aibu, zitamwaika.
Ndio haizunguki kwenda kila mahali.
Waambiwa ukitoka chumbani wafaa uiweke pale kando ya kitanda, ukifika tu haya ndani ya nyumba vaa, manake ni ya bwana peke yake. Lakini imekuwa sasa hivi wasichana mpaka uende umwambie anti shanga iko nje. Ni makosa jamani wanawake kuvaa shanga ionekane ni makosa. Manake hii shanga ni ya mzee peke yake. Isitoshe pia kuna mfano nataka kutoa kwenye huu mkono wangu.
Shanga siku zote ikivaliwa lazima wewe imebakishwa nafasi ya kulegea hivi. Kwa sababu waambiwa mwenye shanga kuna saa yafaa fanya nini? Aicheze hivi. Alafu wewe mwanamke na uchafu wako hujafyeka kule ndani. Hii shanga itafanya nini?
Kama nakuona vile.
Umenielewa? Hata ule uchungu unausikia bana.
Kama machozi hayatakutoka. Na asipokutoka yeye atamtoka mwenzio.
Itakushika zile nyasi ambazo hujanyoa.
Ndio nakwambia kama machozi hayatakutoka yeye atamtoka mwenzio.
Kwa hivyo umuhimu wa shanga
Shughuli yote iwatumbukie nyongo.
Kwa hivyo umuhimu mwingine shanga jamani, zatukumbusha tuwe wasafi ama nadanganyana?
Chezea shanga wewe. Kweli, kwa sababu huwezi kwa mvaaji wa shanga kama humsafi.
Basi
Zitakushinda. Ama yule utakayemvalia atazikinai.
pia zitanuka hizi.
Atazikinai kwa sababu mimi hutozivaa leo kesho. Yaani unazivaa tukishafika kwenye mechi leo zimeniroll.
Makosa.
Tuanza kutafuta sijui kijembe ama makasi.
Makosa.
Kesho zimeniroll.
Makosa.
Mwenzangu kesho kutwa nitakwambia uzivue. Wakati zina raha yake ukipata anayejua kuzichezea. Wallahi mtaenjoy.
Kwa hivyo kwa ufupi, shanga ikivaliwa isionekane. Jamani, wacheni kuteremsha trouser ama skati chini, mkunje top watu waone shanga, watuaibisha.
Watu waone shanga. Matusi.
Yaani kwa ufupi mwaibisha wanawake wote duniani kwa kuvaa shanga.
Mwatutukanisha.
Na wale ambao akili zao zasema ukivaa shanga wewe ni malaya, watu kama wale huwa shida yao iko wapi?
Labda hawajui, hawajaambiwa. Ama hawajasoma kwa maana yake
Sisi siku zote waambiwa mzee wako ama bwanako ndani ya nyumba atataka kushika apple liko wapi, tomoko liko wapi. Kuna siku inaweza kuwa tu mwazungumza hizi shanga ndo zinazoshikwa peke yake mnapoongea, mnapoliwazana, na hizi pia zinasaidia kuongeza appetite.
hapana. Yeah.
Ha? Sukuma umeipika vizuri lakini mzee yuweze iangalia appetite hakuna. Sasa hizi ni kama vile umeongezea kanyama ama kishikilio kwenye sukuma yako.
Akiangalia leo sio kawaida.
Asikie tu kuna utamu mwingine.
Kuna utamu aina nyingine.
Kwa hivyo basi wanawake, mimi nawaambia kuvaa shanga sio malaya. Wanaume nawaambia kuvaa shanga sio malaya. Hii ni mila tu, ni kama vile nimevaa rinda na nikatia mkufu shingoni, basi kiuno pia huwa chataka. Lakini shanga si ya kuonekana na kila mtu, shanga si ya kuendea sokoni. Jistiri kama vile umefinika nguo yako ya ndani, ndivyo unavyofaa kuficha hii shanga. Shanga ni ya kwenye chumba chako wewe na mume wako. Shanga ni ya kukusaidia wakati mwili umeanza kuongezeka, unajua mimi siku hizi nala tu bila kujipimia, ya kusaidia pia wapunguza ule mlo. Kuna siri nyingine pia ya mila. Inasemekana kuna wanaume ambao wakiwa chumbani hawajui kujilimit yale maguvu wanayotumia wakiwa na wapenzi wao wanalima shanga.
Yeah, ndio.
Hapo sasa walikuwa wakiambiwa funga ile shanga. Sasa wakati mwendelea na shughuli zenu, shikilia ile shanga. Ukiwa umeikata, jua mashughuli yako yapeleka vibaya.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke afaa adekezwe kama vile shanga inavyobembelezwa. Hii shanga huwezi kuivuta,
Manake haijashikwa na chuma, ni nyuzi hizi imeshikilia.
ni nyuzi. Ufai kumvuta mwanamke. Mwanamke wako ni kama nyuzi, wafaa umbembeleze kama vile wanavyobembeleza shanga. Sijui basi.
Kimvuta sana utamkata.
Kwa hivyo wanawake wenzangu jamani, tujiheshimu wakati tunatembea na hizi shanga.
Yeah, alikuwa anasema sio kuwa ati shanga hazifai kuonekana. Actually, shanga hazifai kutembea haswa. Sio uvae uende nayo tano, uvae uende nayo. Shanga kazi yake chumbani. Kwengine haina kazi. Kwa hiyo sio kuwa haifai kuonekana. Ila labda kwa bahati mbaya umetoka, umejisahau, hujavua, basi hakikisha haionekani, uistiri. Lakini shanga ukishamalizia shughuli zako ama uko pale pale nyumbani, sawa, vaa. Nataka kutoka mimi ninadhamiria, ukiingia bafu vua shanga yako, itafutia mahali pazuri unaiweka, unaenda shughuli zako, ukirudi mwenyewe tafuta shanga zako zilipo uvae.
Waieka. Tena wamvalia huyo mume wako huyo mmoja.
Kwa hiyo sio zitoke nje haswa, hazifai hata kutoka nje, kwa maana nje sijui zinaenda kutafuta nini.
Hapo sasa
Bahati mbaya umeshikwa kwenye gari, umevutwa. Matatu hatuna personal sisi. Bahati mbaya mtu mama paa zimekatika, waanza kuhesabu.
moja moja ukianza kuokota hapo njiani. Kwa hivyo kwa ufupi, shanga zisionekane sokoni
Hapa na hizi na zivutwe bwana, zikatwe kitandani, mume hesabu moja moja ajue rangi gani na rangi gani, sio ndio zikaangukie njiani, ziende zikakatikie njiani, na itahesabiwa na nani kama zilikuwa ngapi?
kabisa. Kwa hivyo kwa ufupi, shanga jamani zisivaliwe sokoni, ndani ya nyumba wewe na mume wako. Tuzingatie usafi pia, nyasi zisiguse huku zikakuumiza pia wewe, za kukumbusha usafi na ule chakula kwa kujipima. Wanaoenda wakionyesha na shanga hadharani, mwatuaibisha sisi wanawake.